Haleluya. Samahani kidogo, usione kama nachukua muda. Sisi tumekaa hapa tunaabudu, tunaruka. Kuna watu mahali nafikiri umeona kwenye vyombo vya habari watu wanalia, watoto wamekatwa miguu, wamekatwa vichwa, nyumba zimeanguka. Yaani hawana namna yoyote, ni Mungu aingilie kati. Naomba kwa dakika moja simama kanisa la Mungu, tumwambie Mungu kitu. Mungu akumbuke mataifa yale. Bwana atembele mataifa yale. Hali ile ingetupata sisi jamani, tungekuwa wapi? Ni wenzetu tunaangalia tu kwenye TV, tunaangalia kwenye mitandao, lakini ni hali ambayo kwa kweli ni hali mbaya, haielezeki jamani. Ingetukuta sisi na familia zetu tungekuwa wapi? Hebu tumwambie Mungu kitu. Mungu afanye kitu jamani. Inua mikono yako juu. Haleluya. Marukas, karibu. Afadhali uongoze maombi haya. Tuombee mataifa haya mawili ambayo yana tofauti. Mungu aingilie tu kati kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wagonjwa hospitalini wamekufa, hawana hatia, walikuwa wamelazwa, madaktari walikuwa wanatibu watu wakashangaa tu wametokea hivyo. Ni hali ambayo si nzuri kwa kweli. Tumwambie Mungu afanye kitu. Na wewe uombe pia, tunakosa naomba.
Amen. Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Kama alivyosema Bishop, kila mtu ni shahidi. Watoto wachanga, wamama wajawazito, wazee vikongwe, wagonjwa hospitalini, yani ni vurugu, vilio. Hebu tumwombe Mungu. Kila mahali makanisa ya Mungu yamechukua nafasi ya kumlilia Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinulia sifa Mungu tukisema asante.
Ndio Bwana, ndio Bwana, tunakuinua Bwana.
Haya yanayotokea Mashariki ya Kati Mungu,
Oh yes Lord.
Kanisa naomba omba, omba kanisa.
sisi hatuna kingine, hatuna kingine Mungu zaidi ya kuinua sauti zetu kwako, zaidi ya kusema Mungu wa majeshi, mfalme, wewe unaweza ukatuliza, wewe unaweza ukaingilia kati, unaweza ukawahurumia watu wale, ule mzozo na ile migogoro ukaizima ile roho ya mizozo, ile roho ya uchokozi.
Ndio Bwana, tuna kingine Bwana. Oh robobosi kama kataya baba. Mwenye uwezo, mwenye rehema na neema Bwana, mwenye rehema na neema Bwana. Oh yes Lord. Kabobosa kataya baba baba babu. Arobobosi kamakataya baba baba. Riba sakataya baba baba.
Baba, pale pana wana wa ahadi na pana watu wengine ambao Mungu wa Israeli wote Mungu wanahitaji washuke kwako, wainue macho yako kwako.
Robobosa kataya baba baba. Mungu ni hai.
Nasi kwa niaba ya mataifa yale tunakuja mbele zako Mfalme, tukiomba Mungu wa mbingu na nchi ukasitishe vile vita Bwana, watu wako wakawekwa huru. Watu wamepoteza majumba, wamepoteza biashara zao, wamepoteza ndugu zao, wamebaki walemavu, hawana tena Mungu, hawana tena Mungu wa majeshi amani juu ya dunia hii. Yesu unayeweza, Yesu unayesimama upande wa watakatifu, tunatubu Mungu mbele zako, tunaomba msamaha mbele zako. Ni kweli kabisa, si wote wanakujua, wako wengine Mungu wako kinyume na wewe, lakini umesema tukijinyenyekeza mbele zako, wewe utashuka na kusamehe, wewe utashuka na kuponya.
Kwa uweza wako Bwana. Sakata. Baba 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 baba.
Nasi tuko mbele zako tukiomba haya mataifa, Bwana ukawashukie, Bwana ukawarehemu, Bwana ukaingilie kati, ukaharibu unakwenda kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu.
Mwenye uweza, mwenye uweza. Katende jambo jipya Bwana, mwenye rehema na neema, mwenye uweza Bwana.
Bwana wa amani, ukalete amani, ukalete uzima, ukalete uponyaji. Oh Yesu, Yesu unaweza. Kwa niaba yao Mungu tumesimama mbele zako tukisema Yesu unaweza, unaweza. Vita hii ni yako, lakini unasikia maombi ya utakatifu na unajibu, kwa sababu umesema watu wakiniomba kwa jina langu nitajibu. Nasi tunaamini kwa jina lako unakwenda kuleta amani katika jina kuu la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi.